Kama unavyoona tumejumuika na wananchi, wafanyabiashara kufanya usafi. Lakini jambo kubwa ni kwamba tumeweka maazimio ya usafi kwenye soko. Maeneo ambayo tumegundua yalikuwa na upungufu, ya kwanza kulikuwa hakuna bylaw muhimu. Kwa hiyo tumekubaliana kutengeneza bylaw za usafi, bylaw ambazo zitasimamia mchakato mzima wa faini, ukusanyaji, utoaji wa taka na mchakato mzima wa usimamizi ambao utatengeneza uwajibikaji na kutakuwa kuna predictability, utabirikaji kwamba hichi kitokea hichi kinafanyika, hichi kitokea hichi kinafanyika. Kwa sababu bila bylaw, bila sheria ambazo zina govern chochote, mambo yatakuwa kienyeji na sio rahisi kujua nani anatakiwa awajibike wapi. Kwa hiyo tumekubaliana tutengeneze msingi wa bylaw, tutengeneze msingi wa tozo, tutengeneze msingi wa uchangiaji wa usafi, tutengeneze msingi bora wa makampuni ambayo yatafanya usafi na mnyororo mzima wa usimamizi. Lakini lengo kuu ni kwamba soko liwe safi na salama, sababu usalama wa chakula ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna soko safi, mifumo bora ya usimamizi, mifumo bora ya ukusanyaji taka, takataka ziondoke on time, lakini pia wananchi na wenyewe wawajibike. Ukiacha mfumo, usafi pia ni utamaduni, na utamaduni unaanza na watu. Kwa hiyo lengo lingine kubwa ni kusimika utamaduni wa usafi kwa watu wenyewe wenye soko na wao waumiliki. Jamii ambayo inatumia sana sheria ni jamii ambayo tunasema maadili yake yako chini. Maadili ya usafi hapa yakiwa makubwa sokoni, hata sisi hatutahitaji sana kutumia sheria. Kwa lengo letu tunataka usafi uanze na mtu na wananchi wenyewe kiusafi, maadili yao yawe juu ya sheria. Kwa hiyo ndio malengo. Lakini pia kama unavyoona tumeshirikiana vyama vya siasa, tumeshirikiana viongozi, tumeshirikiana vijana, wafanyakazi kuadhimisha siku hii ya usafi, lakini kuhakikisha kwamba soko letu la Mnarani linaendelea kuwa safi na bora kwa usalama wa chakula, kwa usalama wa wafanyabiashara, kwa usalama wa wateja.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hadija Isa Juma, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wazalendo mkoa wa Pwani. Leo hii tumeungana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Kibaha katika kuendeleza kauli mbiu ya kudhibiti taka ngumu na kuweka mazingira yetu yakiwa safi na salama. Tukiwa kama wazalendo, jukwaa letu la Wazalendo mkoa wa Pwani tumejitolea kuhamasisha wananchi kujitokeza kufanya usafi kila Jumamosi ili kuweka mazingira yawe safi na kuweza kuendelea kuishi maisha yetu kama kawaida. Naomba wananchi wote waweze kujitokeza pale wanapopata wito kutoka kwa serikali, kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa au kwa kiongozi yoyote yule ambaye anahamasisha swala kama hili la usafi. Usafi unawezekana. Tuanze na sisi kama wazalendo, kama wananchi, kuwaunga mkono viongozi wetu ili kuweka mazingira yetu yakiwa safi. Maana mazingira yakiwa safi ni salama, ni faida kwetu na kizazi kinachokuja. Asante. Ukiwa kama mwananchi, kama mzalendo, ni wajibu wako kuunga mkono serikali yako katika mambo mbalimbali kama haya. Tunaomba wananchi ambao wanabeza na kushindwa kujitokeza, jukumu la kuweka mazingira safi ni letu sote, sio la mheshimiwa mkuu wa wilaya, sio la mkuu wa mkoa, sio la OCD wala la nani. Hili ni jukumu letu wote sote kuweka mazingira yetu safi. Tunaomba wananchi ambao hawajajitokeza waweze kujitokeza katika vipindi vingine. Tukiwa safi ni faida kwa kizazi chetu chote, sio viongozi peke yao. Tudhibiti hizi taka ngumu ambazo zinaweza zikaleta athari katika mazingira yetu. Asante.
Naitwa Ramadhani Kazembe, ni mwenyekiti wa umoja wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kibaha mjini. Leo ni siku ya usafishaji duniani, tukiwa na kamisa wetu wa wilaya kaka yetu Nixon Simon ametuongoza kwenye soko letu la Mnalani kufanya usafi, nami nikiwa jopo langu la vijana nikishirikiana na vijana wenzangu kwa ujumla. Nichukue nafasi hii kuwahamasisha wananchi na watumiaji wa soko hili kufanya usafi, lakini pia tuwe na utaratibu wa kila wiki kufanya usafi katika maeneo ambayo tunayatumia. Hili ni soko kubwa na ni soko ambalo kimsingi ni kioo cha wafanyabiashara wadogo wadogo kwenye wilaya yetu ya Kibaha. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyabiashara wa soko hili, lakini pia serikali ya mtaa, ofisi ya kata kuweka utaratibu wa kuhimiza watumiaji wa soko hili kufanya usafi ili maeneo yetu yaweze kuwa masafi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mara kadhaa amekuwa akituhimiza kufanya usafi. Basi nami niungane naye Mheshimiwa Rais, mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya pamoja na mkurugenzi kuhamasisha wananchi kufanya usafi kila wiki ili tu eneo letu liweze kuwa safi. Lakini pia vijana wa wilaya ya Kibaha wako tayari kushirikiana na serikali yao kufanya usafi. Kwenye vituo za mitaa, alikeni vijana katika mitaa yenu. Lakini pia madiwani wa kata, watendaji wa kata, waalikeni vijana. Vijana tuko tayari kushirikiana na serikali yetu kufanya usafi ili mji wetu wa Kibaha uweze kuwa safi. Nami kama mwenyekiti wa vijana nasema tuko tayari kushirikiana nanyi wakati wowote, muda wowote. Ni wajibu wetu kufanya usafi, ni wajibu wetu kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa masafi. Vijana tuko tayari kufanya usafi.